Okay bana, bwana mkubwa Jemo alitoka nje kwenda kujiaminisha kwamba yeye sio mwizi, lakini ndugu zake walifika pale anamwambia mimi sijaiba, sijafanya chochote. Lakini bibi Fidan alimind kweli kweli akisema acha nikamalizane na huyo Nekla huko nje. Sasa kwa upande wa pili, bwana mkubwa Imra bado alikuwa anaendelea kupandikiza chuki kwa majirani. Hasa nako bwana mkubwa Hashmit alipata kupigiwa simu na kwambia hivi, kaka huku nishakiwasha na mdogo wake Nekla. Kweli bwana mkubwa Hashmit akafika mgawani na kwambia twendeni twendeni, wale jamani wezi. Kweli bwana wakafunga safari kwenda kwa shamba na Diva. Hasa kwa upande wa pili Yavuzi kumbe alikuwa anaangalia ule mchezo mzima huku akikonyezana bwana mkubwa Imra. Hasa huku upande wa pili bwana ugomvi umekuwa lele lele, yani ugomvi lele lele. Bwana mkubwa Jemo akatoka nje kwenda kujiaminisha kwamba yeye sio mwizi. Ile kutoka tu akaanguka. Watu ndo pale pale akapata nafasi ya kumshambulia kwa mawe, mawe ya rushwa ya kutosha. Jemo jikinge, pu pu, mawe yanarushwa kweli kweli. Bwana mkubwa akanajikinga. Hasa akina Hashim ndo akashafika pale. Ikabidi amuingize Jemo ndani. Anambia yule pale brother, mbona ile mshenzi kabisa muingize bwana mkubwa Jemo ndani. Sasa bwana mkubwa Devran ndo akamezuia kwamba hao wengine wasipate madhara. Huku Hashim naye akanabebwa kwa piga. Hasa mwisho wa siku Yusufu akafika pale. Yusufu kufika pale, jamani mkaeni pembeni. Kuna nini bwana? Yusufu akashuhudia Zera akipigwa tofali la utosi. Kudadeki. Yusufu hapo ndo alipopata hasira. Nako kwa upande wa pili bwana mkubwa Jemo alidondoka chini baada ya kushindwa kufungua mlango ili ndugu zake waingie. Bibie Feruz alifika pale. Nako Yavuza alivyoona genge la watu limefika naye akatoka nje. Lakini Feruz aliamuru genge lake lifyatue risasi za kutosha hewani. Kisha bibie Feruz akapiga mkwara mzito na kuambia kwamba ole wake atakawagusa watu atakabiliana nao mwenyewe. Mwisho wa siku bwana wale watu wakutaka kuelewa wakaanza kufanya fujo, lakini bwana mkubwa Deva akamwambia huu sio muda wa kubishana. Zera achukua watoto, kila mtu inabidi tuondoke ile eneo. Kweli bwana wakafanikiwa kuondoka. Mwisho wa siku sasa wakaanza kumuuliza bwana mkubwa, huyu ni nani? Mwisho wa siku bwana mkubwa Yusufu kabidi tu ajielezee kwamba huyu ni aliwahi kuwa mpenzi wa mjomba wetu. Mwisho wa siku lakini bwana mkubwa Jemo kama kawaida yake ubishi ubishi ni wa kutosha. Mwisho wa siku anambia jamani, hapa haina haja, nachotakiwa ni tufike sehemu ambako pana utulivu tuweze kupoa. Hasa kwa upande wa pili bwana mkubwa Yavuzi alienda kumtembelea mama yake. Mwisho wa siku mama mtu leo hii anamkataa mwanaye na kumwambia kwamba mwanangu alishakwisha kufa muda mrefu. Bwana mkubwa Yavuzi kusikia yale maneno alimind kweli kweli, anamwambia mama, mimi nilikwambia tuondoke, ila akasema wewe unataka kukaa peke yako. Ona sasa, mwisho wa siku mama mtu anamwambia sikiliza, wewe uliniacha, lakini Aziza pamoja na Deva na hawajaniacha na kuchukia. Mwisho wa siku mama mtu atakufunga mlango, lakini bwana mkubwa Yavuzi anamwambia sikiliza mama, wewe si muamini wapita njia, sasa subiri nikuonyeshe ninachoenda kumfanya huyo Deva. Lakini mamake na Deva aliyasikia yale maneno akaanza kucharukiana na huyu mama Uzunkaya. Mwisho wa siku mama Uzunkaya akatoboa siri ya kusema kwamba mnajua una dhahabu za kutosha, basi zichukue hizo dhahabu zako na uende ukapange hoteli, utuache sisi peke yetu.